Naam, shukrani sana kwa kuendelea kusalia nasi, na ikiwa wewe ndo kwanza unaungana nasi sasa ni habari za biashara na uchumi. Uongozi wa manispaa ya Kibaha umekutana na wafanyabiashara na wawekezaji wa viwanda walioko katika manispaa hiyo kwa lengo la kuwapongeza kwa kuchangia ukusanyaji wa mapato, kupata maoni yao na kuangalia namna bora ya kuboresha biashara zao. Margaret Malisa na taarifa kamili.
Akifungua mkutano huo, mkuu wa wilaya ya Kibaha Mheshimiwa Nixon Simon, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, pamoja na mambo mengine, akaeleza umuhimu wa kutunza amani, huku mkurugenzi wa manispaa hiyo Daktari Rogers Shemwalekwa akiwataka wafanyabiashara hao kujitangaza.
Hatuwezi kuwa na biashara kama hamna peace au kama hamna amani. Kwa hiyo sisi wote tulioko hapa ni wadau wa kudumisha ulinzi na usalama.
Huwezi ukaenda ukapambana na foleni, tunataka kuua ile foleni kwa kuijenga Kibaha. Kwa tunaanza kuwatengeneza kwenye issue za ubunifu, customer care, ili muweze kukuza biashara.
Meya wa manispaa ya Kibaha Daktari Mawazo Nikas, pamoja na mambo mengine, akaeleza namna walivyotatua changamoto ya ajira kwa vijana katika mkutano huo.
Zungumza na tumekubaliana na wamesema hili linakwenda kufanyika na hakuna shida yoyote. Kwa hiyo niseme tena, pongezi nyingi sana ziende kwa champion wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuliza nchi.
Baadhi ya wafanyabiashara hao wakaeleza maoni yao pamoja na changamoto zinazowakabili.
Ombi langu sisi sote tujue jukumu la kulinda amani kwenye taifa letu ni sisi wenyewe, kukuza uchumi ni sisi wenyewe, kuepukana na bakuli kwa wahisani ni sisi kupambana kukuza uchumi wetu.
Wafanyabiashara wadogo ndio wafanyabiashara wakubwa wa kesho. Kwa hiyo katika plani na mipango yenu msisahau kuweka miundombinu inayowahusu wafanyabiashara wadogo.
Margaret Malisa, Channel 10.
Serikali mkoani Iringa imeandaa maonyesho ya wakulima na wafugaji maarufu kama Nane Nane katika ngazi ya mkoa, yakilenga kutoa jukwaa kwa wakulima, wafugaji, wavuvi, taasisi na wadau wa sekta ya kilimo kuonesha bidhaa, teknolojia na bunifu mbalimbali ili kubadilishana uzoefu, kujifunza mbinu bora za uzalishaji, kuongeza thamani ya mazao pamoja na kuimarisha uhusiano wa kibiashara. Awali, wakulima na wafugaji kutoka mkoa wa Iringa walilazimika kusafiri kwenda mkoani Mbeya ili kushiriki maonyesho ya Nane Nane yanayofanyika mkoani humo kila mwaka kwa ngazi ya kanda. Clement Sanga anaarifu zaidi.
Akifungua maonyesho hayo, mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James amesema hatua hiyo inatarajiwa kuchochea ongezeko la tija, uzalishaji na ushindani wa mazao na mifugo, hivyo kuendeleza kukuza mchango wa sekta ya kilimo na ufugaji katika maendeleo ya uchumi wa mkoa wa Iringa na taifa kwa ujumla.
Kwa miaka mingi wananchi wa mkoa wa Iringa wamekuwa wakisafiri kwenda Mbeya kuhudhuria maonyesho ya Nane Nane ya kanda ya Nyasa za kanda ya juu kusini. Mwaka huu tumeamua kuyasogeza karibu zaidi kwa wananchi ili wananchi wetu wapate nafasi ya kujifunza na kupata maarifa kwa karibu zaidi. Mwaka huu tumeamua kuyasogeza karibu zaidi kwa wananchi kwa kuandaa maonyesho haya katika viwanja vya Kihesa Kilolo hapa manispaa ya Iringa. Lengo ni kuhakikisha kila mkulima, mfugaji na mvuvi anapata nafasi ya kujifunza bila kulazimika kutumia gharama kubwa za kusafiri kutoka Iringa kwenda Mbeya kwa maonyesho kama haya.
Kwa upande wake, kaimu afisa tawala wa mkoa wa Iringa Elias Luvanda amesema zaidi ya washiriki 80 wameshiriki kwenye maonyesho hayo ambayo yameanza mapema leo.
Washiriki hao wanajumuisha halmashauri zote za mkoa wa Iringa zilizobeba fursa, ubunifu na maeneo yao ya wajasiriamali wanaonyesha mnyororo wa thamani wa mazao mbalimbali. Taasisi zote za umma zinazohusika na utafiti wa mbegu, pembejeo, utoaji wa mikopo na huduma za ugani.
Kwa hapa kwenye haya maonyesho ya Nane Nane tumekuja kwa ajili ya kutoa teknolojia mbalimbali za taasisi, teknolojia ambazo taasisi inatoa. Mfano, kuna vipando ambavyo tumevipanda ambavyo vinaonyesha mazao mbalimbali. Sisi kama watafiti kutokea taasisi ya utafiti wa kilimo Kifyulilo tunafanya utafiti kwenye mazao mbalimbali. Tunafanya utafiti kwenye mazao kama ya viazi.
Kutoka mkoani Iringa, Clement Sanga, Channel 10.
Mwisho wa habari za biashara na uchumi. Esa Mtebe atakuwa hapa kutujuza yaliyojiri kwa upande wa michezo na burudani.